Your eyes.
Okay, my people, nimeona Rosie the Nanny ameweza kurudi Lebanon. Na watu walikuwa wanamchekelea wakisema, oh, kama Rosie amerudi, Kadama hatuna maisha Kenya, sijui kama Rosie amerudi na alikuwa amefungua sijui daycare kubwa, sijui basi ni hey, guys, hebu acheni niwaulize. Sasa si ndio nawauliza guys, kusema ukweli, Rosie ako na watoto wangapi? Watatu. Rosie yeye ndio mama, yeye ndio baba wao watoto wake. Sasa wakati ambao mnamwambia huu sijui alikuwa amefungua daycare, sijui amerudi, kwani guys, acheni niwaambie, hata ukifika Kenya ujisikie unataka kurudi tena Gulf, usiogope kitu because at the end of the day hakuna mtu atakuja akupee pesa akwambie huu lipa hizo nyumba, huu nunua hizo pesa, chukua hizo pesa ununue chakula. Hakuna ati chukua hii pesa ubaie watoto sijui manguo, chukua hii pesa ulipie watoto school fees. Hapana, hakuna. So ni wewe ujipange. Mimi hata siwezi ongelelea mbaya kuhusu Rosie. Yaani naona watu wanaongea vibaya kuhusu Rosie.
Team Strong niwaulize, ni AI ama mimi ndio nimechanganyikiwa? Rosie amerudi kwa kina Katelina. Si Rosie niliacha kama amefungua daycare. Si Rosie niliacha kama amesomea nursing. Anataka kwenda Canada. Rosie amerudi kwa kina Katelina. Kwani hii pesa ya ukandama inakuanga tamu aje? Rosie amesharudi ama ameenda kushikilia kidogo, ndio mwingine akirudi yeye aende Kenya. Rosie amerudi kwa kina Katelina. We, okay. Hii pesa ya ukandama ni tamu basi, ni tamu kabisa. Lakini ukiona huyo mama anabebanga mapochi mzuri sana kweli kweli.
Vile amerudi, but ukirudi Gulf usikuwe mjinga kama Rosie. Rosie, wewe ni mjinga. Wacha nikwambie wewe ni mjinga kwa nini? Au boss wako they are YouTubers. Hata kale ka video kadogo kako kenye wameweka, wameambia watu ati endeni YouTube mkawatch full video. Kumaanisha wamekaa hivyo channel yao ikaenda chini, wakaona ni wewe utawainulia channel. Na that's why unaona wamekuita tena, wakutumie vile wanataka. Sijui kama unakumbuka ile story ya ule Muganda alikuwa anaitwa Halima, ule mwenye alikuwa anashinda kusema yes baba. Si munaona kilimuramba? Kwa hivyo huyu Rosie wenu akiendelea na hiyo ujinga ya kuchukuliwa video kila mahali atakuja kujiju. Na hata najua vile amerudi huko Gulf. Hiyo mshahara yake hata mshahara ya Lebanon guys, hamwezi ni convince. Hata afadhali mshahara ya Saudi, Iraq, Dubai, Jordan, Kuwait, Qatar kushinda mshahara ya Bahrain na ya Lebanon. Tena hata Lebanon ni country gani sasa yenye amerudi? Umerudi uende ukashinde ni kama umbwa ya yani ushinde ukichukuliwa mavideo kama mjinga. Juu watu wanataka kugrow YouTube channel yao juu ilikuwa imekwama. Hao watu they are content creator. Na guys, wacheni niwaambie, fanya kile ambacho kimekupeleka Gulf. Kama ni kukaa kwa video kuchukuliwa na Waarabu, kuchukuliwa video kila saa, enda uchukuliwe video. Kama ni kazi za nyumba, fanya kazi za nyumba. Mtakuja kunikumbuka siku moja. Saa hii hao watu wanajua Rosie the Nanny ana agent. Si mnakumbuka akikuja huku alikuwa analia akisema oh, wamemfanyia wamemfanyia. Sasa saa hii ameenda peke yake, hakuna mtu anaweza mtetea, kumaanisha wakianza kumtumia wanaweza mtumia vibaya sana. Nimeona amekuja online akaanza kuongelesha watu vibaya mpaka sorry, amekuja live, alikuwa live usiku akiambia watu, akiambiwa aongee Kiswahili anakataa kuongea Kiswahili, anasema hajui Kiswahili, sijui bla bla bla. Rosie, Hawa Wakenya wenye unaona ukiwaringia hivyo, wakikwambia uongee Kiswahili unakataa, ukiingia kwa shida na sikuombei uingie kwa shida, wao ndio watakuja kukuokoa. Kwa hivyo lower your kiburi. Lower your kiburi, Rosie. Rosie, Rosie nimekuita mara ngapi? Hapo umerudi direct. Kumaanisha hakuna agent atakutetea. Hao watu they want to take advantage of you. Wakutumie vile wanataka, wa grow YouTube channel yao juu ilikuwa imeenda chini tangu uende Kenya. Kwa hivyo Rosie, focus na chenye kimekutoa Kenya. Unaona saa hii ulikuja Kenya ukatumiwa na watu wakaenda wakakufanyisha interview. Mimi nimeitwa interviews ngapi na sijawahi enda. Nimeitwa interviews ngapi na sijawahi enda. Mimi siwezi itikia nitumiwe kama sabuni. Guys, mliona Rosie mpaka wengine wanamdanganya, oh, watampeleka sijui London, watampeleka sijui USA, eh? Wengine wanamwambia tutakujengea nyumba, wengine wanamwambia sijui bla bla bla. Alikuja kuachanishwa hapo. After all hizo my interviews, Rosie alikuja kuachanishwa hapo akiwa hajasaidika. Juu ya ujinga tu yake. Ati umeitwa interview sijui Radio Jambo sijui wapi. Au watu yes watakutumia fare, lakini watakulipa hiyo masaa yenye umeharibu siku mzima. Ungekuwa kwako ungekuwa unafanya 1 2 3, lakini walikutumia. Saa hii Rosie ni ufungua akili, sio kutumiwa kama malenge. Waarabu watakutumia kupata pesa huko YouTube, TikTok, Facebook. Lakini wewe hautaona. Wewe ndio utakuwa the loser at the end of the day. You have to be very careful, Rosie. Hata vile naona watu wakikwambia, usipochunga Rosie, kitakuramba. Na wacha kuonyesha Wakenya madharau. Au Wakenya ndio watakam through wakati ambao utakuwa unahitaji usaidizi wao. Sijui kama unanipata. Sisi lazima tutakuongelelea. Lazima tutakuongelelea Rosie. Lazima tutakuambia ukweli, upende usipende. You are our sister. Kumbuka vizuri ama kama ujui ni nani Halima, enda kwa YouTube ama kwa Chrome ama kwa Google utafute Halima the Nanny Saudi Arabia. Utamuona. Alikuwa mjinga kama wewe. Alikuwa anatumiwa kama wewe. Si hata afadhali Rosie, wacha nikwambie ukweli. Hao watu wenye umezoeana na wao, they will take advantage of you. Hata afadhali ungeenda kazi Saudi Arabia. Saudi Arabia, by the way, is the best country with the good paying salary. Ungeenda hata Qatar ndio kuna salary mzuri. Ungeenda hata Dubai. Watu wako Dubai, watu wako Qatar wanajifanyia kazi. Ungeenda hata direct wangekusaidia. Unge raise alarm hapa ukiwa Kenya, ungeona watu wakikuita wakusaidie huko. Wakenya, I mean Wakenya wenye wako Saudi Arabia na Qatar na Dubai. Wengi wao wanafanya hiyo kazi na walienda direct. Lakini Lebanon hakuna mshahara yenye iko na maana guys, believe you or me. Lebanon kamshahara ni kidogo sana. Unaweza hata shtukia Rosie akifanyia 35,000. Anyway guys, what do you think? Unajua nyinyi Wakenya wengine nimekuja kunotice mnapenda kumoda mtu sana. Saa hii Rosie ameenda hamtaki akiambiwa ukweli. Mtu akijaribu kuongea hivi, oh sijui bla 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 bla. Rosie saa hii ako na mtoto mkubwa sana. Ako na wengine wenye wanamwangalia. Yeye ndio school fees. The reason as to why nasema Lebanon kamshahara najua analipwa kidogo ni kwa sababu Rosie ako na watoto watatu. Hao watoto maybe wanahitaji school fees. Hao watoto wanahitaji accommodation. Wanahitaji mfanyikazi. Rosie hana wazazi. Hao watoto wanahitaji kukula.
Wanahitaji kuvaa. Nyinyi unajua nyinyi hamjui. Kama mimi nasikia mapacha wangu wakiwa wamenieka kwa kakona wakanifinya na ni watoto wadogo. What about Rosie mwenye analipa school fees? Muniambie. Rosie saa hii anafaa akue macho. Mwenye alimuadvise. Na vile kwanza alikuwa anaongelelea hao Waarabu wake akiwa hapa Kenya anawaongelelea vibaya. Eh? Anasema hata wairudi tena huko, anaenda sijui US. Yaani watu walikuja wakadanganya Rosie. Yaani mbona watu wanapendanga kutake advantage ya mtu? Yaani walimtumia wakamtumia wakamtumia kama tissue. At the end of the day wakamtupanisha. Eh? At the end of the day wakamtupanisha. Mpaka akaekewa daycare. Daycare ni kama haileti pesa. Ndio huyo tena amerudi tena. But my advice, angerudi huko. Najua mtani nini mawe, lakini sahi Rosie angerudi nini. Na msikuwe wajinga mchukuliwe video na hao Waarabu. Niambie ni Mwarabu mgani anaitikianga watoto wake uwachukue video? Ama huyo Mwarabu mchukue video. Ni wangapi? Ni wangapi mniambie? Kwani nyinyi wa Kenya mnakuanga wajinga aje? Ati mimi nikae hivi ning'ethe nichukuliwe video iwekwe YouTube iende viral sijui nini? Hapana. Hiyo nayo is a big no to me. Is a big ati wakuwe wananiita mangi sijui whatever. Eh? Saa hii Rosie angekuwa Saudi Arabia, hata angekuwa na mshahara ya 50K. Saa hii Rosie angekuwa Qatar, angekuwa na mshahara mzuri sana. Saa hii Rosie angekuwa wapi? Pale Dubai, eish, angekuwa na mshahara. I'm totally worried. Si hata afadhali hao Waarabu kama wanampenda wangemtafutia kazi ingine apart from hiyo ya Kadama. Alafu anasema ameenda vacation. Vacation gani umeenda? Enda uoshe masahani huko na uoshe choo wewe. Wacha ujinga, tafutia watoto wako. Wacha ujinga ya kusema hujui Kiswahili wewe. Nitakukanyaga hiyo shingo wewe. Nimeona usiku watu wakimwambia si uongee Kiswahili, ongea Kiswahili, anasema siongei Kiswahili. I'm not a Swahili, I don't know how to speak Swahili. Eish, Madam Boss. Anyway guys, what can you say? Najua mtarusha matusi lakini rusheni. Bora usinitusi. Juu mimi ukinitusi, mimi sitakutusi back. I'll definitely block you. Mi sijui kubishana, sijawahi fundishwa kubishana na mtu. I even apologize when I'm right. That is what my mama has taught me. Okay? So guys, bye bye. Let me know what you think about it at the comments.